Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya 11 ya simulizi ya Tameka. Sasa baada ya miezi kusogea, ujauzito wa Tameka na kuanza kuonekana ukiwa na takribani miezi 6 hivi, tabia ya Idris ilianza kubadilika. Alikuwa harudi nyumbani mapema, wakati mwingine alikuwa harudi kabisa. Na hata Tameka alipokuwa akimuuliza, alimwambia wazi kabisa kwamba nimeenda kulala nyumbani kwa watoto wangu, akimaanisha nyumbani kwa mama Norini. Tameka alikuwa akiumia sana, lakini hakuwa na namna, na ni kwa sababu alikuwa anajua kila kitu, hivyo alinyamaza kimya tu. Maisha yakaendelea hivyo hivyo. Idris alizidi kubadilika siku hadi siku. Kwa hiyo Tameka akawa yuko katika wakati mgumu. Na kwa wakati huo mama yake na Tameka alikuwa hajui kitu chochote ambacho kinaendelea. Miezi ikasogea, ikafika mwezi wa 8, karibia kwenda kujifungua. Tameka alikuwa amechoka sana na alikuwa akiumwa pia mara kwa mara. Tameka akamwambia Idris, ni bora niende nyumbani nikapumzike kidogo. Hali yangu sio nzuri. Hapa nyumbani niko peke yangu. Nikienda nyumbani mama atakuwa ananiangalia kwa ukaribu zaidi. Kwa upande wa Idris hakukubali kabisa Tameka aondoke pale aende kukaa kwa mama yake kwa kipindi kile. Basi Tameka akawa anaendelea kuvumilia kukaa pale pale. Maisha yakaendelea. Mimba ikiwa na miezi 9 kuelekea kujifungua, Idris alimwambia Tameka kwamba anasafiri. Tameka alishangaa sana, kisha akamwambia, lakini Idris, unasafiri mimi karibia najifungua. Unafikiri nitakuwa katika wakati gani? Idris akamwambia Tameka kwamba sasa huu ndio wakati wa kwenda kwa mama yako. Unakaribia kujifungua. Ukienda kukaa kwa mama yako hamna tatizo. Mimi lazima nisafiri. Nitapata wapi hela bila kusafiri? Basi Tameka hakuwa na namna, ikabidi amuelewe tu Idris kwamba lazima asafiri. Kwa hiyo Tameka alitoka pale nyumbani kwake akaenda kwa mama yake mzazi. Baada ya kukaa pale kwa mama yake mzazi kwa muda kidogo, kama wiki 2 tu, hali ya Tameka ikabadilika, akatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kujifungua. Akiwa pale hospitali, Tameka alikuwa mwenye mawazo mengi sana. Dokta akamwambia kwamba hali yako inaonekana haiko vizuri sana, inabidi ujitahidi ili uwe katika hali nzuri. Unaonekana una mawazo mengi sana, inaweza ikaleta matatizo kwako au kwa mtoto, kwa hiyo kuwa makini. Kwa wakati huo Tameka alishaanza kuumwa uchungu. Wakati dokta akiwa anamwambia hayo maneno, akawa hajisikii vizuri kabisa, nguvu zilikuwa zikimuishia. Moja kwa moja alimpigia simu Idris, lakini Idris simu iliita tu, hakupokea ile simu, na hata alipotumiwa message hakujibu chochote. Kutokana na kwamba Idris alikuwa hajibu chochote, Tameka alizidi kuchanganyikiwa. Kutokana na hali yake pia mambo yakazidi kuwa mabaya zaidi. Baadaye dokta alimchukua na kwenda kumpima. Alipoenda kupimwa safari hii, dokta alikuwa na majibu tofauti. Alimuita mama yake na Tameka, kisha akamwambia, huyu binti inaonekana presha yake haijakaa vizuri na imesababisha tatizo. Mama yake Tameka akauliza, tatizo? Tatizo gani tena dokta? Mbona unanichanganya? Kuna nini ambacho kimetokea? Dokta akamwambia, mama tulia, nafikiri wewe ni mtu mzima, unaelewa. Binti yako kutokana na presha aliyokuwa nayo imesababisha tatizo kwa mtoto. Tatizo ni kwamba mtoto amefariki akiwa tumboni. Mama yake Tameka alishtuka, kisha akamwambia dokta, mtoto amefariki? Sasa tunafanyaje dokta? Dokta akamwambia mama Tameka, tulia mama, usiwe na wasiwasi. Hali hii huwa inatokea mara kwa mara kwa baadhi ya kina mama wajawazito kutokana na matatizo ambayo wanakuwa nayo kiafya. Kwa upande wa Tameka, ana presha ambayo haiko vizuri kabisa. Presha yake inapanda na kushuka, inapanda na kushuka. Sasa kutokana na hali hiyo, sidhani kama ataweza kujifungua kawaida. Itabidi tumfanyie operation. Lakini ukweli ni kwamba mtoto Amefariki akiwa tumboni. Alizungumza dokta huku akiwa anamtizama mama Tameka ambaye alionekana kuwa na wasiwasi mwingi sana. Aliongea na kusema, dokta, naomba unisaidie nisimpoteze binti yangu. Hili limeshatokea, hakuna namna. Wewe fanya chochote, lakini okoa maisha ya binti yangu. Nakuomba dokta unisaidie, sitaki kumpoteza binti yangu. Dokta akamwambia mama, usiwe na mashaka. Basi kwa wakati huo hawakumwambia chochote Tameka kama mtoto ameshafia tumboni. Mama yake na Tameka alikuwa anajua kila kitu. Aliumia sana kila alipokuwa akimtizama binti yake. Na kwa wakati huo Tameka alikuwa akimuulizia tu Idris. Mamake akamwambia, wewe nyamaza kimya, huwezi ukajua Idris ana matatizo gani ndio maana hapokei simu. Baadaye atakutafuta. Akawa anaendelea kumfariji kwamba hakuna tatizo lolote ambalo limempata Idris, wewe unatakiwa kutulia. Baada ya muda, dokta akaamua kumwambia kwamba Tameka anatakiwa kuingia katika chumba cha operation kwa ajili ya kujifungua, lakini hakumwambia kama mtoto amefariki tumboni. Tameka akawa ameingizwa katika chumba cha operation, akafanyiwa upasuaji pale, mtoto akatolewa. Baada ya operation kumalizika na Tameka kurudishwa katika kitanda chake, aliuliza, mtoto wangu yuko wapi? Mama yake akamwambia, subiri ataletwa tu. Tameka akaendelea kuuliza, mama, mtoto wangu yuko wapi? Baadaye kidogo dokta alikuja akaamua kumweleza Tameka ukweli kwamba Tameka, kwa bahati mbaya mtoto wako alifariki akiwa tumboni. Pole sana, Mungu atakujalia utapata mtoto mwingine. Shukuru Mungu, wewe ni mzima wa afya na hakuna tatizo lolote lililotokea katika tumbo lako la uzazi. Mungu atakujalia utapata mtoto mwingine. Baada ya dokta kumaliza kuzungumza hivyo, Tameka alilia kwa uchungu huku akisema, Mungu wangu, nisijue kwa nini imetokea hivi. Nimempoteza mtoto wangu. Dokta, mtoto wangu alikuwa wa kike au wa kiume? Aliongea Tameka kwa uchungu sana. Dokta alimjibu na kusema, mtoto alikuwa wa kiume. Pole sana, haya ni mapenzi ya Mungu tu. Usijali Tameka, Mungu atakujalia utapata mtoto mwingine, tena watoto zaidi. Tameka hakumsikiliza dokta kabisa, akaendelea kulia. Mama, nimempoteza mtoto wangu wa kiume. Inaniuma sana, inaniuma sana. Nimepata maumivu makali. Lakini nimempoteza mtoto wangu. Ee Mwenyezi Mungu, mpumzishe mahali pema peponi mtoto wangu. Aliongea kwa uchungu sana Tameka. Mama yake aliendelea kumfariji. Baadaye Tameka alipitiwa na usingizi akiwa amepumzika pale hospitali. Mama yake pamoja na baadhi ya ndugu walishirikiana wakaenda kumpumzisha yule mtoto pale pale karibu na hospitali. Ndipo ambapo alizikwa yule mtoto. Siku zilienda, baada ya wiki moja hali ya Tameka ilianza kubadilika na kuwa katika hali nzuri. Lakini kwa wakati wote huo hata siku moja Idris hakuwahi kumtafuta Tameka. Kitu ambacho kilimshangaza sana mama Tameka. Akaamua kumuuliza binti yake kwamba vipi Idris, mbona simuelewi? Tumemtumia ujumbe kwamba kuna tatizo limetokea, mtoto amefariki, hakufika hospitali na hata kupiga simu hajapiga. Kuna tatizo lolote kati yako wewe na Idris? Tameka akaanza kulia na kusema, mama, Idris sio mtu mzuri. Alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nakaribia kujifungua, akaamua kuniacha. Na hata nilipokuwa hospitali hakutaka kuwasiliana na mimi kabisa. Na hata ulipomtumia ujumbe kwamba mtoto amefariki, hakufika hospitali kushiriki hata kumzika mtoto wake. Inaumiza sana. Idris sio mtu mzuri mama. Mama, kuna kitu nimekuficha kuhusu Idris. Naomba unisamehe.
Aliongea Tameka kwa sauti iliyojaa uchungu sana. Mama yake alisimama na kusema, kuna kitu ulinificha kuhusu Idris? Kitu gani hicho? Hebu niambie, niweke wazi kabisa Tameka, sitaki unifiche chochote. Aliongea mama Tameka kwa sauti ya ukali kidogo. Tameka alimjibu kisha akasema, mama, Idris kwa kipindi kirefu sana alinificha, nikaja nikagundua ukweli wakati tayari mimi ni mjamzito kwamba Idris ana mke na watoto wawili. Hivyo nafikiri ndo maana ameamua kuniacha na kuendelea kuishi na mke wake na watoto wake. Mama yake na Tameka baada ya kusikia hivyo alikuwa mkali, kisha akasema, ati nini? Idris alikuwa na mke? Ina maana kwa wakati wote wa mwanangu ulikuwa na mume wa mtu eh? Maji yameshamwagika, hayazoleki. Mwanangu, ujifunze sasa kuwa makini na maisha yako. Ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza kinene. Idris nilimwamini nikafikiri kwamba anakupenda kiukweli, kumbe ndo hivi. Mwanangu, hautorudi tena katika ile nyumba ya Idris. Tuishi pamoja maisha yetu, Mungu atatujalia tu. Sasa hivi mimi nafanya biashara mbili tatu zitatusaidia, na wewe una ujuzi kidogo wa kompyuta utakusaidia. Mwanangu, achana kabisa na Idris, tuendelee na maisha yetu. Sitaki kusikia kabisa habari za Idris. Acha aishi na mke na watoto wake, usiingilie ndoa ya mtu. Mwanangu, naomba achana na Idris, sitaki kumsikia. Aliongea mama Tameka kwa msisitizo. Mdau wa simulizi, nini kitaendelea katika sehemu ya 12 ya simulizi hii ya Tameka? Usikose kuwa nami. Subscribe katika chaneli yangu ya YouTube ya Adela Kavishe uendelee kupata uhondo wa simulizi hii ya kusisimua. Tuko pamoja sana. Mimi ni mtunzi wa simulizi mbalimbali, naitwa Adela Kavishe.